Kwanza nianze na jambo moja ameongea Dr. Ananilia kuhusu Mbeya kabla sijatoa update.
Sawa.
Na nimhakikishie kwamba asiwe na shaka na Mbeya. Kama ambavyo tumeshiriki wakati wote wa
Asante sana.
Naam, nasikika?
Unasikika, endelea, endelea.
Nasema asante sana sana, umenitia moyo, asante sana.
Asante. Kama ambavyo tumeshiriki wakati wote wa kesi ya wakati kesi inaendeshwa kuhusu bandari, tumekuwepo mahakamani wakati wote na wakati fulani mpaka mahakama yenyewe ilikiri kwamba miundombinu ya mahakama haikizi mahitaji ya wananchi. Idadi ya wananchi ilikuwa kubwa wakati wote wa kesi. Kwa hiyo usipate shaka, mtu yoyote atakayeletwa Mbeya wakati wa kesi hii, awe Dr. Slaa, awe mtu yoyote atakayeunganishwa kwenye kesi hii, amini kwamba watu wa Mbeya watashiriki kwa kiwango kile kile ambacho tumeshiriki wakati wote wa kesi. Jambo la pili ni mi binafsi ni kiongozi wa kisiasa, lakini nimefanikiwa kufika kituo cha polisi tangu siku ya kwanza na leo nimefika. Jambo ambalo linapaswa kufahamika kwa umma ni kwamba mpaka sasa Mwabukusi pamoja na Mdude hawapati haki zao za kuonana na ndugu zao pamoja na kuonana na wanasheria wao. Pamoja na kwamba wakili Mwakilima ameonana nao kwa wakati fulani, lakini sio katika mazingira ya kawaida, ni katika mazingira ya ubishani, mazingira ya kulazimisha. Na hata leo jioni tulivyoenda, alivyoenda kuonana na Mwabukusi pamoja na Mdude, kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba alikataliwa kuonana nao, isipokuwa ujumbe wake kama wakili aliufikisha kupitia mke wa Mwabukusi. Kwa hakuna mazingira ya kawaida ya hawa ndugu wote wawili ambayo jeshi la polisi na mamlaka nyingine zinatoa kwa watu ambao wanahitaji kuonana na hawa ndugu. Ikitokea wametoa fursa hiyo, basi ni katika mazingira ambayo ni ya kulazimisha na sio mazingira ya kisheria. Kwa hilo nafikiri ni muhimu sana likafahamika. Kwa hata kama Gwamaka pengine amepata bahati ya kuonana Abdulkarimu au mtu mwingine yeyote, sio katika mazingira ya kawaida ya kisheria, ni mazingira ya kulazimisha sana, ya kuvutana sana. Nikihitaji kuonana na Mwabukusi leo au Mdude au mtu mwingine yeyote, basi lazimika kufika katika eneo la jeshi la polisi pengine masaa mawili au matatu kabla, nikiamini kwamba ninapaswa kuwa na masaa mawili au matatu ya kubishana na OCD ama OCS ama RPC ama mtu mwingine yeyote ambaye anakuwepo katika eneo la kituo ili niweze kuonana na hawa ndugu. Kwa hiyo ifahamike hivyo, kwa pamoja na kwamba kuna mtu mmoja mmoja anaweza kupata fursa ya kuonana nao, lakini kwa kweli sio katika mazingira ya kawaida, ni katika mazingira ambayo yana utata sana kiasi ambacho kinatuma ujumbe mbaya kwamba pengine kuna nia mbaya na nia ovu zaidi ambayo watu hawa wanapanga dhidi ya ndugu zetu. Jambo jingine ambalo napaswa kuzungumza hapa ni kuhusu leo wazee wa Mbeya walipaswa kuzungumza na vyombo vya habari juu ya mtazamo wao na nini wanakiona juu ya jambo hili. Bahati mbaya, kwa sababu tofauti tofauti, wazee hawa pia wametishwa. Tukiwa tunaenda mahakamani wakati wa kesi hii, orodha ya watu walikuwa wanahudhuria, majina yao na taarifa zao zinafahamika kwa mamlaka mbalimbali za kiserikali. Kwa nafikiri mamlaka zimetumia muda huu kuzungumza ama kuwatisha na mzee mmoja mmoja kwa muda ambao walifikiri unafaa. Kwa wako wazee ambao wamerudi nyuma, na ndo sababu leo hatujazungumza na vyombo vya habari, na ripoti tulizonazo ni kwamba wametishwa kwa nyakati tofauti ili wasiwe wazungumzaji ama wasiseme hisia zao juu ya jambo la bandari na juu ya kukamatwa kwa Mwabukusi pamoja na Mdude. Kwa tumejipanga upya na tunategemea kesho kwa eneo ambalo halifahamiki, wazee watazungumza, wale ambao watajitokeza watazungumza nini wanakiona. Na kwa kweli katika mzunguko wetu mtaani, Wana Mbeya wanaamini Tanganyika inaweza ikazaliwa upya kupitia Mbeya, na wanaamini kwamba uwanja wa mapambano wa kuipata Tanganyika pengine utakuwa Mbeya katika hatua ya sasa, kwa sababu mbili. La kwanza, huu ndo mkoa ambao imefanyika kesi ya bandari kwa wakati wote. Lakini la pili, huu ndo mkoa ambao anatokea spika wa bunge ambaye kwa nyakati tofauti na wote tumekuwa mashuhuda kwamba ametumika kupitisha mikataba kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametumika kutuma jumbe mbalimbali kwamba wana Mbeya wanakubaliana na yale ambayo yanafanywa na bunge ambalo kimsingi alikuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo wazee wengi wa Mbeya, na kesho ujumbe mkubwa sana utatumwa, wanaamini kwamba Mbeya ndo sehemu ambayo itatuma ujumbe mkubwa wa kuzaliwa upya kwa Tanganyika, ambao tunaamini, wengine tunaamini na taasisi mbalimbali zinaamini kwamba mfumo halisi wa kiutawala unaopaswa kuwepo ni kuwa na serikali tatu pamoja na kuwa na serikali tatu ambazo zitatoa unafuu na haki kwa pande zote zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazee wa Mbeya wengi wanaamini kwamba tuna mfumo mmoja, tuna mifumo miwili ya kiserikali katika nchi moja. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, na kwa sababu hiyo tunahitaji Tanganyika ambayo wanaamini itazaliwa Mbeya. Mimi naomba niishie hapo kwa sababu na jukumu la ziada la kufuatilia ni muda gani na ni wapi Dr. Slaa atafikishwa Mbeya, ili katika hatua ya ama katika hatua nyingine ya baadaye tupate fursa ya kuwa na taarifa sahihi na kuujuza umma ya nini ambacho kinaendelea kwa upande wa mkoa wa Mbeya.
Pole sana.
Dada Maria, naomba niishie hapo, nashukuru sana.
Asante sana Gwamaka, na naomba kwanza kabisa kwa njia ya pekee kabisa nikupongeze sana. Najua kazi kubwa sana ambayo umefanya pamoja na wenzako hapo Mbeya. Najua kwamba mnalala kwa masaa kadhaa tu, na pia hata hicho kifua najua kinasumbua kwa sababu ya baridi, mnakaa mpaka usiku kwenye mazingira magumu sana ukiwa unasikiliza weza kama mtapata kuwaona ndugu zetu ama la. Kwa hiyo naomba kwanza kabisa hiyo ni kushukuru sana kwa niaba ya Watanzania wote kwa kazi kubwa ya kujitolea ambayo mnafanya, na nikupe pole sana Gwamaka. Lakini pia nilikuwa nimepewa taarifa kwamba kuna wanasheria wamefika hapo Mbeya, lakini ni kama wanafuatiliwa na polisi. Ni kweli?
Ya, hilo ni la kweli, kwa sababu baada ya kuona kwamba wakili Mwakilima yuko katika hatari ya kukamatwa na wanaamini kwamba Mwakilima akiwa chini ya polisi au mamlaka za kiserikali itadhoofisha mambo mengi. La kwanza, itadhoofisha mwenendo wa ile shughuli ambayo Mwabukusi anapaswa kuifanya kwa ile kamati ya mawakili. Lakini la pili, itadhoofisha ukataji wa rufaa, lakini pia itadhoofisha harakati za kisheria za kuhakikisha kwamba Mdude na Mwabukusi wanakuwa huru. Kwa hiyo sisi wengine tulijitahidi kwa nafasi yetu kujaribu kuongeza nguvu ya mawakili wengine kutoka Dar es Salaam, kwa sababu mawakili pia wa Mbeya na TLS upande wa Mbeya wamekuwa kimya, hawahitaji kuchukua hatua zote za ziada. Kwa ukweli wa wazi kabisa ni kwamba tumejitahidi kuwasiliana na mawakili ambao wanaunga juhudi hizi ili angalau waweze kufika Mbeya. Baadhi wamefika, wako Mbeya tayari kwa ajili ya kujitahidi kuungana Mwakilima na wale ambao wako Mbeya. Lakini ukweli wa wazi ni kwamba pia wanatishwa na wanafuatiliwa. Sasa taarifa kamili ya jambo hili nafikiri tutaitoa kesho, kwa sababu wengi wao wamefika jioni ya leo. Kwa taarifa kamili hatuwezi kuitoa sasa kwa sababu bado tunaendelea kufuatilia nini sasa kinafanywa na watawala. Kwa naomba nisitoe taarifa nusu nusu, baada yake nitoe taarifa iliyo kamili hapo kesho.